Hazijapita siku nyingi tangu Hamza alete taharuki katika taifa hili. Nakumbuka siku hiyo nchi ilisimama kwa sekunde kadhaa. Walio mbali na Dar es Salaam wakiwa wote wanatazama Dar kufahamu ambacho kilikuwa kinaendelea. Picha zilisambazwa, video zilisambaa sana zikimuonesha Hamza akiwa anapambana na jeshi la polisi. Watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali na kutaka kufahamu ni kwa nini haya yote yanatokea. Kwa nini Hamza anapambana na jeshi la polisi? Hamza katika kupambana kwake alipambana, lakini aliweza kupoteza maisha yake. Lakini cha kushangaza hadi sasa Hamza bado yupo hai. Hamza bado anaonekana. Najua utakuwa unajiuliza sana kwa nini nasema Hamza bado yupo hai na Hamza bado anaonekana. Lakini wacha leo nikufumulie ukweli ambao umekuwa unafichwa sana. Kipindi ambacho Hamza alikuwa amefanya tukio lile na kusababisha vifo vya polisi, lakini hata kifo chake yeye mwenyewe, watu wengi walitoa maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanasababisha kutokuelewana kati ya watu pamoja na walinzi wetu polisi pamoja na jeshi zima. Wakati napitapita katika mitandao ya kijamii, zilisambaa taarifa nyingi sana ambazo zilikuja kukanushwa baadaye. Watu walikuwa wanazungumza na kusema kwamba polisi walimdhulumu Hamza sehemu ya madini yake, jambo ambalo halikuwahi kuthibitishwa. Lakini cha kushangaza, wakati napitia katika zile posti pamoja na message ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii kama Facebook pamoja na Instagram, nilishangazwa nilipoona watu wanamtetea Hamza kwa kile ambacho alikifanya cha kuwapotezea maisha wale polisi. Nikashangazwa, nikawa nafikiria sana, nikiwaza, je, kitendo ambacho alikifanya Hamza, je, ni kilikuwa kitendo cha haki? Je, lilikuwa ni jambo jema? Na kwa nini watu wanamtetea Hamza na kuwa kinyume na jeshi la polisi? Nikazidi kupitia katika mitandao na kuangalia, nikaona watu wanasambaza ujumbe ambao unaonesha kabisa Hamza ilikuwa ni haki yake kufanya vile, kufanya ugaidi. Hii inamaanisha kwamba bado watu wanapenda matendo ya kigaidi na Hamza bado yupo katika mioyo ya watu. Hamza yupo katika mioyo ya watu kwa sababu wakati Hamza anazikwa na wakati kitendo kile kinatokea, watu wengi walisapoti. Hivyo Hamza bado yupo katika mioyo ya watu kwa sababu watu inaonekana wanapenda sana vitendo kama vile. Kwa nini nasema hivyo? Hata wakati napepesa macho kuangalia ni nani ambaye atakuwa anamtetea Hamza, nikakuta ni watu wachache sana, lakini wengi wao walikuwa wanalipinga jeshi la polisi wakisema kwamba Hamza hana makosa. Je, walifanya uchunguzi wa aina gani? Hamza hajafa. Hamza bado yuko hai. Nazidi kukazia hapa hapa kwa sababu kitendo ambacho alikifanya Hamza bado kinazidi kufanyika na watu wengi, na bado watu wanazidi kutetea vitendo hivi vya kiovu. Navuta picha na kumbuka tukio ambalo lilitokea juzi la mtendaji kufanyiwa kitendo cha ukatili hadi kupoteza maisha yake. Nazidi kupata picha kwamba bado watu wana akili ya kujichukulia sheria mkononi. Mbali na haya yote yalivyotokea, bado kuna mtu aliweza kusimama.
Watu waliweza kusemea kitendo hichi na bado wakaweza kukaa katika upande wa wananchi na kuchukulia kama kitendo hichi cha kikatili kama ni haki kwa yule ambaye alikifanya. Sasa tunaenda wapi? Upo wapi muungano wetu? Iko wapi amani yetu? Je, vitendo hivi vya kikatili vitatufikisha wapi ambako sisi tunapataka? Nimeitoa sauti yangu na kuipaza kwa sauti ya juu kabisa kwa nia ya kuyapinga maovu ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Mimi nadhani ni bora tuungane kwa pamoja ili tuweze kulijenga taifa letu na hatimaye lizidi kusonga mbele zaidi. Tusiwe watu wa kupinga sana pale ambako tutakuwa tumepewa maagizo ya kufanya na viongozi wetu walio juu yetu, kwa sababu viongozi tumewaweka sisi wenyewe.